Mzee mmoja alienda kwenye hoteli mojawapo akakuta imeandikwa "Kula mjukuu wako atalipa." Akaingia akala alivyoweza kula, akanywa alivyoweza kunywa, na akaagiza chochote kingine ambacho alidhani anaweza kuagiza. Na alipoona ameridhika na kutosheka kabisa, akawa anaondoka. Wahudumu wakamuita wakamuuliza, "Mbona unaondoka?" Akasema, "Kwani nini ninachodaiwa?" Akaambiwa, "Bado haujalipa." Akasema, "Mmeandikaje pale kwenye hoteli yenu?" Wakamwambia, "Tumeandika kula mjukuu wako atalipa." Akasema, "Sasa mimi mnanidai kitu gani? Ni nini mnachodai kwenye maisha yangu? Au ni nini mnachodai kwenye nilichokula? Subirieni mjukuu atakuja kulipa nilichokula." Wakamwambia, "Hapana, hatukudai ulichokula wewe. Ulichokula wewe mjukuu wako atakuja kulipa. Tunakudai alichokula babu yako. Babu yako aliwahi kupita hapa naye akala." Okay, somo kwenye maisha. Nini ninachotaka kukuambia? Chochote unachokifanya, malipo ni kwa mtoto na kwa mjukuu. Kwa hiyo yoyote unayoyafanya kwenye hii dunia, kuna watu ambao wanalipwa vitu ambavyo baba zao na babu zao walivifanya, na kuna watu ambao wanatengeneza madeni makubwa sana kwa watoto na wajukuu watakaokuja baada yao. Hii dunia ina vitu vingi sana na ina kanuni nyingi sana ya maisha. Maisha yako jinsi ulivyo, kuna aina ya maisha ambayo baba yako angekuwa nayo wewe usingekuwa ulipo, na kuna aina ya maisha ambayo watoto wako watakuja kuwa nayo watasababishwa na wewe ulivyoishi leo. Kwa hiyo maisha sio ya kwako peke yako, maisha yako ni ya kwetu, maisha yako ni ya jumuiya kubwa ya watu. Kuna watu wanasubiria upatie sana ili wao waishi maisha mazuri sana, na kuna watu ambao waliotangulia wamekosea sana na wao wataishi maisha mabaya sana. Nikutakie muda mwema na wakati mwema. Majina yangu naitwa Mwalimu Godwin Urassa. Karibu kwa ajili ya maombi na mafundisho zaidi kwenye akaunti mbalimbali. Napatikana kwenye akaunti ya Facebook, napatikana Instagram, napatikana YouTube, napatikana TikTok. Mungu akubariki sana, uwe na muda mwema, uwe na wakati mwema.